Chama cha Chadema, Godbless Jonathan Lema amepata kura 46,489. Chama cha CUF, mgombea Lojumaya Sangai amepata kura 177. Kwa mujibu wa kifungu cha 81A cha sheria ya uchaguzi sura 343 marejeo ya mwaka 2015 kinachonipa mamlaka ya kutangaza matokeo haya, mimi Dr. John Marco Pima, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini, leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2020, namtangaza rasmi ndugu Mashaka Mrisho Gambo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kuwa mbunge mteule wa jimbo la Arusha mjini aliyepata kura nyingi kati ya kura zote. Naomba msikilize jamani, tunaharibu utaratibu. Namtangaza rasmi ndugu Mashaka Mrisho Gambo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mbunge mteule wa jimbo la Arusha mjini aliyepata kura nyingi kati ya kura zote zilizopigwa siku ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020 uliopigwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Asanteni sana kwa kunisikiliza na jioni njema. Baada ya kusema hayo, mbunge mteule Mashaka Mrisho Gambo, jimbo la Arusha mjini. Sasa natoa hiyo cheti, sasa tuonyeshe kuna nini. Haya, tuwakabidhi cheti chako.
Kwanza kabisa kuwashukuru sana wananchi wa jiji la Arusha kwa imani yao kubwa walionyesha kwangu, lakini pia na kwa Chama cha Mapinduzi. Na tunafahamu kwamba jimbo la Arusha kwa muda mrefu limekuwa tofauti na Chama cha Mapinduzi, na mimi niwaahidi tu kwamba imani hii ambayo imeonyeshwa kwangu ni imani kubwa sana, ni deni kubwa sana, na ninafahamu kwamba tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa wananchi. Tumefanya kampeni kwenye maeneo mbalimbali, tumeona changamoto mbalimbali, tumeona matumaini ya wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Nataka niwaahidi tu kwamba nitakwenda kuwa sauti ya watu wa jiji la Arusha. Asanteni sana.